Sipo huko sana, sipo huko sana kwa sababu unaweza ukawakwaza watu, sababu watu wamekuwa wakijinasibisha na jina hilo kabisa. Yani mtu anasimama anajinasibisha na jina hilo, lakini kwa mtu ambaye mwenye tafakuri jadidi huwezi kujinasibisha na jina ambalo kidogo litakuwa linatengeneza ulakini, kwa sababu kwanza litaweza kuishi kwa muda mfupi, lakini kesho utajutia, kwa maana ya kwamba watu watauliza, watahoji kama si watoto na vitu kama hizo. Kwa hiyo unapofanya kitu unafanya vitu kimkurabita, mkukuta na mkakati. Umenielewa vizuri bana?
Swahili fasaha kabisa.
Maneno ya marehemu hayo Mkapa. Kwa hiyo ukifanya vitu kwa staili hiyo, basi kuna uwezekano ukafika pale ambapo unataka kwenda. Lakini ukitaka kufanya vitu kwa sababu ya leo na kesho, upepo umevuma hivi, unataka kwenda nao, sawa, haikatazwi, kwa sababu kila mmoja ako na uhuru wa kufanya kitu ambacho yeye anaona kiko bright. Lakini mimi vitu kama hivi ndio vitu ambavyo mimi napenda. Yeah. Na huwezi kunikuta kwenye vitu vingine bro. Mimi unanikuta kwenye vitu right, na ukiniona mimi sehemu ujue kuna hela. Yaani mimi ukiniona mimi sehemu nipo, basi ujue sehemu pesa ipo ya.
Tumalize na ila hapa. Kuna ubaya kwa mwanaume kuitwa chawa au kujiita chawa? Umezungumza hapo.
Kwa munasaba wa jina lenyewe, lakini kwa tafsiri pia na maana sahihi, si jambo zuri. Si jambo zuri. Yaani si jambo zuri kwa mtu ambaye sijui nisemaje kwa Kiswahili kizuri, lakini inawezekana si ubaya kwa sababu mtu akishajiita kwake yeye ameona si baya. Unaelewa vizuri bwana? Yes. Kitu kibaya kikiwekwa vizuri kinaweza kukaa kizuri. Lakini mimi nataka kuweka kitu kizuri kikae vizuri zaidi. Umeelewa? Mtu akiamua yeye kujiita hivyo, kama yeye kaamua na ameona iko right, basi sawa. Lakini kwangu mimi si sawa na ni mbaya pia. Kwangu na kwa familia. Yes.
Kwa mtoto wa kiume kuitwa chawa.
Kabisa. Kwa jinsia zote mbili, si mtu wa kiume tu. Kwa jinsia zote mbili si jambo zuri.
Ila kaangitwa kwa jina lingine kama kiboko, tembo, nani hana shida. Ila chawa ndio tatizo.
Tusiende huko sana. Tusiende huko sana. Tusiende huko sana. Unajua kaliba ya kinachozungumzwa, yani chawa, kinawezekana kikawa kinafanana na mdudu mwenyewe.
Chawa anasifika za kuwa za uchafu.
Umenifahamu vizuri bwana. Kinawezekana kikawa kinafanana kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kwenye kujinasibisha, watu wajinasibishe na vitu vizuri. Yeah.